Bado ni mrefu sana. Bob Manecky amezungumza kitu kupitia post ambayo alipostiwa mkubwa Master.
Master.
Bob Manecky akaja akasema kuzungumza na masuala ya producer na beatmakers and stuff, akaandika correction: kugusa kinanda au gita au kutengeneza beat, as long as wewe ndo una arrange kila kitu kwenye hiyo nyimbo, wewe ni producer wa hiyo nyimbo.
As long as wewe ndo una arrange kila kitu.
Umeelewa? As long as yani
Point ya msingi sana hiyo. Point ya msingi sana.
Correction, kugusa kinanda au gita au kutengeneza beat, as long as wewe ndo una arrange kila kitu kwenye hiyo nyimbo, wewe ni producer wa hiyo nyimbo.
Sahihi. Sasa, Hapo amecorrect nini kwa Master J?
Yuko sahihi, si ndio?
Kwa sababu Master J yeye ndo anachokimaanisha hicho, kwamba as long as wewe ndo unafanyaje, una arrange kila kitu kwenye mziki, wewe ndo producer. As long as una arrange kila kitu kwenye mziki huo, wewe ndiyo producer.
Kilichoibua kwenye S2kizzy ni nini? Kwa sababu wao wana arrange na kuproduce pia.
Ndio maana mimi nasema.
Sasa sisi tuko na Bob Manecky hapa kwenye line. Ni aje brother?
Kwema, kuna maisha.
I say kwema sana, tumefurahi kuongea na wewe. Sasa uko live kupitia PB hapa. Kuna kitu naomba maoni yako. Ulimpa correction Master J. Alikosea wapi kuzungumza kuhusiana na issue ya maproducer, ma beatmaker, ma composer na vitu kama hivyo hapo?
Kwanza Master J kauli yake ya kudefine maana halisi ya producer, it was correct, hakuwa amekosea. Ila mimi nilimpa correction kama alitengeneza taswira ya kwamba maproducer waliisha kipindi cha kwao wao, alitaja yeye, akamtaja nani P-Funk, akataja na wengine baadhi wachache, which is not true. Maproducers bado wapo, na watu hii definition ya producers nadhani wanashinda kuielewa. Unajua producer kwa maana halisi ni mzalishaji, tafsiri ya Kiswahili ya producer. Sasa ukileta kwenye maana ya kimuziki production, yani kwa in general ya muziki, producers of course ni mtu ambaye anaanzisha kitu from the beginning. Na producer sio kwamba eti hatakiwi kupiga kinanda au kupiga gita, no. Producers anaweza akawa anapiga kinanda, anatengeneza beat, ana record vocal, anafanya mix, yani anafanya kazi ya sound ya ambayo anafanya sound engineering na vitu vyote. As long as yeye ndo anasimamia the whole production, yani kuanzia mwanzo kile kiini cha uzalishaji wa nanili, beat inatakiwa iwe hivi, msanii hapa anatakiwa aimbe hivi, msanii bwana anataka tulete muziki wa aina fulani. Ikishaisha mix na chagua bwana, mix ni hii inatakiwa iwe aina hii, labda vocals ziwe mbele, beat iwe nyuma, beat iwe nyuma. Akishamaliza project nzima kabisa kwenye mix na mastering, anamwambia bwana tunataka iwe moja mbili, huo ndo producer.
All right.
Unanielewa sio? Sasa tatizo linakuja kwenye muziki yetu ya Kitanzania ni kwamba kwenye kazi ya producer tunafanya watu wengi. Utakuta mimi nina idea ya beat iwe hivi, msanii naye ana idea, yeye ame play part kama producer, sio artist peke yake, ni kama producer pia naye anakuwa na play part kwenye uandaaji. Ila sasa Master J alichomaanisha yeye kama sasa hivi beatmakers ni wengi na wanafanya kazi, hawafanyi kazi ya producer kwa sababu msanii ndo anachagua anataka kitu kiwe hivi, anataka nyimbo iwe ya aina hii, anataka mix iwe ya namna hii, anasimamia kila kitu kuanzia recording, processing, sijui mixing, mastering. Sasa of course lazima msanii atakuwa producer amefanya kazi kubwa kwenye hiyo kazi, unaelewa? Kwa mimi nataka tu nimnyoshe kwamba bado wapo, yaani producers wapo, na actually kipindi cha kina Master J kilivyoisha kuliibuka mfumo wa maproducers wengi kibao, yani wengi wakina Maneke Mkubwa, wakina Mr. Teachers, Mr. T-Touch, wakina nani hao walikuwa wanafanya kazi hiyo kwa sababu walikuwa wana organize kila kitu from the beginning kabisa. Yaani wanamtafuta msanii huyu, njoo tunapiga kitu hichi, imba hivi, unaelewa, sio muziki hii tutafanya moja mbili tatu hivi na hivi na hivi, lakini sasa hivi hicho hamna. So somehow Master J amepatia point yake, lakini alifumba fumba. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka niifungue kiundani zaidi ili watu wengine, hata mtu akiwa anakaa huko akajiona kumbe mimi napiga kinanda siwezi kuwa producer. No, not true.
All right.
Sasa Bobu
Niambie.
JR hapa ndugu yangu. Kwanza naomba urelax kidogo maana una punch sana, unatoka kwenye wave yetu hapa. Nasemaje?
Ndio.
Kuna hii issue ya watu wanatajwa majina kwamba bwana S2kizzy sio producer. Huu fulani naye pia sio producer. Wote ni mabeatmakers. Nadhani hii ndio inaleta mjadala mkubwa. Na AM's Record ni watu ambao wame produce kazi nyingi sana, hit song nyingi mno kwenye industry, na watu wanajua kitu ambacho nyinyi mnakifanya. Na hata wanapozungumzwa watu ambao sio maproducer, ngoma yenu huwa haiguswi kwa sababu watu wanaheshimu ambacho mmekifanya, lakini pia wanajua uwezo wenu katika kuzalisha muziki. Nataka tuje katika Engo ya mtu kama S2KIZZY ambaye na yeye amesema Pluto hakuna beatmakers, kule kuna producers tu. Hao unawazungumziaje? Mtu kama S2KIZZY wewe unamuona katika engo gani?
S2KIZZY kwanza, yani kwa mimi nacho kwanza mimi nataka nimwambie directly tu. S2KIZZY atakiwa achukue hiyo title ya kuwa ni beatmaker, anatakiwa ichukue kabisa tena aivae kwa 100%. Kwa sababu katika Tanzania hii muziki tangu imeanza kupigwa, yani tangu muziki imeanza kupigwa hajawahi kutokea mtu akawa ana uwezo wa kufikiria zaidi kwenye kutengeneza beat kama S2KIZZY. It's the very best beatmaker yani kwa kizazi hichi. Unajua wazee wetu walikuwa wanachelewa chelewa sana, lakini kwa S2KIZZY nimeshamuona pale anatengenezea beat ndani ya dakika 5, alafu beat iko complete na ni kali. Unanielewa sio? Kwa hiyo sasa kumuevaluate kusema kwamba kwenye kwamba yeye ni producer au ni beatmaker ina depend sasa. Kuna baadhi ya S2KIZZY nimeshamuona kazi zake anazianza from the beginning, kama hii kazi ya mfano ya Diamond na nani, Diamond and DM. Umeona S2KIZZY studio pale tumekaa, anamwambia piga gita, tuanze hivi, fanya hivi, fanya hivi, arrangement yote, melodies, fanya hivi, fanya hivi, is producing, unaelewa?
Yeah.
Sio beatmaker, but he's producing. Of course kuna mpaka mimi niko pembeni, bwana mzee unaweza kufanya kitu fulani. Hapo anafanya kazi ya producer. Lakini baadhi ya nyimbo zake nyingi tunazozijua sisi, yeye ana play part kama ya beatmaker kwa sababu he just do the beat, anaondoka, anachia watu wengine ndio kufanya kazi nyingine. Kama ni vocal, mtu akisha rekodi vocal anamtumia tu kwa, kama ni Liza au nani, bwana mix, anafanya kazi ya beatmaker. Umenielewa? Kwa hiyo unaweza ukamwona kwenye angle mbili, ni producer, beatmaker, composer. Sasa kama kwenye biography huwezi ukaorodhesha hivyo vitu, vitakuwa ni vingi. Kwa hiyo unaviweka tu in general kwa watu wengi tunatumia neno producer, producer fulani, producer fulani. Hata ukiangalia kwenye categories za kwenye tuzo zetu, kuna tuzo pale za mtayarishaji, sijui hakuna tuzo sio ya beatmaker, unanielewa?
Ndio.
Sijui hakuna tuzo sio ya engineer bora.
Ndio.
Sio ile yote inawekwa kwenye in general, inawekwa kwenye sehemu moja, wanamuongelea beatmaker at the same time wanamuongelea producer kwenye kipengele hicho hicho, sijui kufanya mix na master kipengele hicho hicho, au mtu anafanya recording tu peke yake anarekodi sauti anaweka kwenye kipengele hicho hicho.
Ndio.
Sasa kwa nini producer asitumie hilo neno producer in general kujumuisha kila kitu?
Sawa, mimi nimekuelewa. Naona S2KIZZY ananipigia hapa, naomba nimsikilize kidogo.
Sawa.
Haya. Zombi. Mambo vipi fundi? Kama kawaida ebane, kwanza huko live Planet Bongo na nimekupigia kwa sababu nimeshtushwa kidogo. Nilikuwa naulizwa hapa na watu kwa nini una mashaka na unaendelea kusema unaendelea kusema kwamba Zombi unamuona kama producer. Nikasema ngoja na mimi nikupigie simu kwanza tulizungumze hili jambo la S2KIZZY hayupo kwenye kundi la maproducer. Tunapata tabu ndugu zako kukutetea mzee. Wewe hili unalizungumziaje? Sikuwa tunaongea sisi kumbe liko sawa.
Kwani watu wanaosema, unajua kuna vitu ambavyo yani they are so fun for instance, yani kwa sababu toka Tanzania ianze huwezi kutaja producer kama mimi. Haijaitokea. Respect to the OGs, lakini like mimi ni full package producer. Watu wanashangaaga like sometimes mtu anataka kuniweka kwenye group la beat maker, yani sijui nafanya beat tu, nafanya nini. Wasanii wanajua wakiona mimi studio kitu gani nafanya, vitu vingapi nafanya, na mimi nafanya kitu gani kuproduce nyimbo. Bro, mimi nafanya beat na arrange music, sijui unaelewa, nafanya beat na arrange music, nafanya sound recording, nafanya mixing.
Ndio.
Kinachonifanya mimi mara nyingi nisifanye mixing na mastering kwa sababu nina kazi nyingi, lakini sio kila nyimbo siwezi kufanya mixing na mastering, ni kwa sababu nina kazi nyingi. Ndio maana ukisikia nyimbo za kina Mondi, za kina Country, za kina Nenga, za kina Whozu na mix na master mwenyewe, hamna mtu ana master. Ila kuna kazi baadhi unakuta vitu vimekuwa vingi, inabidi niwape watu wengine pia riziki wapate, ili wapate kazi ya kumix and master, kwa sababu biashara ilivyo lazima ugawe mgawanyo wa kazi.
Ndio.
Unapokuwa na biashara nyingi, unapokuwa na kazi nyingi, lazima ugawanye. Watu wanapenda kuweka kwenye engo moja kwamba maybe producer ni mtu fulani anayefanya kitu fulani. Mimi nafanya kila kitu ambacho anatakiwa afanye producer. Na arrange mziki, nachagua sound, nafanya beat, natoa idea, sijui unaelewa bro.
Ndio.
Nafanya sound recording, nafanya mixing, nafanya mastering, nafanya kila kitu. Ukisikia sijafanya mimi ujue nina kazi nyingi. Kwa nagawa kazi kwa watu wengine nao wapate riziki.
Sasa sawa, kwa maelezo hayo unamwambia nini Master J?
Unaelewa brother? Yeah.
Kwa sababu hakuoni kama producer, anakuona kama beatmaker.
Sasa yeye nadhani yeye Ili siku akae studio na mimi tuko nafanya session, then ataamini, au aulize watu ambao wamebahatika kuwa na session na mimi kwa wakati mmoja, watajua kwa nini I'm always making hits. It's not about beats. Making hits is not about making beats. It's about how you do the production, how you do the producing process. Like me, I'm doing the producing 100%. Yani mtu ambaye amekaa na mimi studio anajua. Yani uliza msanii yoyote ambaye amefanya kazi na mimi. Alafu Pluto hatuna beatmaker. Sisi sio ma beatmaker, sisi wote pale ni maproducer. Sio mimi, sio Tron, sio Trax, sio Santana, sio Cory, sio Daila, sio Special. Wote sisi ni maproducer and what we are all the songwriters. Yani it's not about producing, we are producers and songwriters at the same time. Kwa hiyo mtu ambaye anataka kusema kwamba hawa ni mabeatmaker au ni no, mimi sio beatmaker. Mimi ni producer and I'm the one of the unique producer ambaye amewahi tokea kwenye hii nchi ya Tanzania. Kwa respect kwa Master J, kwa Majani, kwa OGs, kitu ambacho wamekifanya. But for me, mimi ni producer ambaye niko full package, nafanya kila kitu, hakuna kitu pengine hata nafanya kuna maproducer wafanye. So yeah.
I don't know.
Zombie.
Yeah.
Kwa minajili hii inaonekana dhahiri shahiri kwamba malegend hawa appreciate kile kitu ambacho kizazi kipya ninyi mnakifanya, kutokana na kila kitu ambacho kinazungumzwa kuhusiana na wasanii wa kizazi kipya, maproducer wa kizazi kipya, kwa maana kwamba sasa hivi mnafanya kazi juu juu. Kama ni uandishi basi mnaandika juu juu, kama ni kuproduce ndio hivyo, unakuta mtu sio producer kumbe ni beatmaker. Unafikiri kwa nini wanawaona kwenye engo hiyo kwamba nyinyi sio watu ambao mnaweza kufanya makubwa kama waliofanya wao?
Sisi tumefanya makubwa kuliko waliofanya wao. Sisi tumefanya makubwa kuliko walichofanya wao. Nitajie producer yoyote unayemjua kwenye ardhi ya Tanganyika ashawahi kuwa nominated Grammy. Ukinitajia natoa 500,000. Kama hakuna, nitajie producer yoyote ana nyimbo zaidi ya 20 au nyimbo 10 hata
Hey, zombie, tuone boka.
Ngoja tumsikize Zombie.
zinazoitambulisha nchi ya Tanzania, zinazoitambulisha nchi ya Tanzania outside, nyimbo hata 10 tu zinazoitambulisha nchi nje ya Tanzania, nitajie. Hakuna. Ni hao maproducer wa size. Kwa new school producers wana mchango pia wa kufanya vitu vingi, kufanya revolution ya muziki kwenda nje, kwenda wapi. Ukiangalia producer anayefanya vizuri wa singeli wa saizi, mtu kama Good Master amefanya vitu vingi. Huyu ndo anafanya muziki wa singeli unapata thamani kubwa zaidi. Respect to the OGs ambao alifanya, lakini pia ni producer ambaye anafanya vitu vikubwa saizi, ana fuse na sound mbalimbali na kufanya nini. Na game sasa hivi imekuwa ngumu kwa sasa hivi kila mtu ana studio, ujue sasa hivi.
Sasa hii ya
Kila mtu ana studio, kwa hiyo game inakuwa ngumu zaidi. Yaani wewe mpaka kupata nafasi ya watu wasanii wana studio, wana maproducer wao, maproducer wapo kila sehemu, beat ziko online, ziko kila sehemu, unaweza ukapata chochote. Lakini mpaka unapata nafasi ya kufanya vitu na vikaonekana, maana yake kwamba umepitia changamoto nyingi sana.
For real.
Yeah.
Sasa hii ya kuwachukulia poa tunaiwekaje? Tunaihitaje hii? Ni kuwaogopa, kuwadharau, kuwachukulia poa ama ni kitu gani?
Siwezi kuweka kwenye engo yoyote isipokuwa tu nadhani watu inabidi wafanye research kabla ya kufanya chochote, au research inabidi ifanyike because at the end of the day it's all about kutengeneza game na game yetu kufika mbali. Mimi nataka kusema tu shout out kwa producers wote wa new school ambao tupo saa hizi. Yaani tusiogope chochote, tunafanya vitu vikubwa sana, tunafanya mambo makubwa sana ambayo pengine hajawahi fanyika kwenye hii nchi, hajawahi kufanyika kabisa. Yaani tunafanya mambo makubwa hajawahi fanyika kwenye nchi. Kwa hiyo tusiogope kutokana na watu kuonekana kwamba labda wanatubeza au wanachukulia poa kwa vitu ambavyo tunavifanya kutokana na nini. No. Sasa hivi tunafanya vitu vikubwa kuliko hata zamani pengine. Wao walitengeneza njia which tuna respect, lakini sisi tumekuja kuendeleza na tunaipeleka mbali zaidi. Bro, sasa hivi unaweza ukafanya nyimbo msanii mmoja ukambadilishia maisha kila kitu. Unaweza ukafanya nyimbo na msanii ikaenda kuwakilisha nchi yetu. Tunaona watu wana perform saizi kwenye matamasha makubwa MTV, makafu, manini. Nyimbo zetu sasa hivi zinajulikana wapi dunia nzima. Tofauti kabisa na vitu vilivyokuwa vinafanyika. This time around tunafanya mziki. Nadhani tofauti tu ni kwamba sasa hivi sisi tunafanya mziki kwa ajili ya dunia nzima.
All right.
Hatuangalii sana hapa Tanzania wala tuangalii. Tunafanya mziki kwa ajili ya dunia nzima. Na mimi nawapa shout out sana ma underground na new school producers wote.
Pengine na sisi baadaye watakuja kutokea watu watasema da, kuna watu walifanya hivi na hivi na hivi. For now watu hawezi ku appreciate kitu tunachokifanya, pengine kwa sababu tupo hai au pengine vitu tunavyofanya wanaona madogo, watu wa kawaida tu, lakini tunafanya vitu vikubwa ambavyo hata watu wengine hawajawahi fanya.
Anyway, thank you for your time, brother.
Blessing.